Uchezaji lazima ubadilike. Uchezaji lazima ubadilike kwa sababu unajua hata hapa nitakwambia kitu.
Yanga tumezoea na nani?
Mpira una njia nyingi za kupata mafanikio kwa walimu, kwa wachezaji na kwa viongozi. Timu inaweza ikawa na falsafa, ukahangaika katika walimu wa falsafa ambayo ipo kwenye timu ukawakosa. Umenielewa? Ukaleta falsafa ya mwalimu mwingine, watu wakataka mafanikio. Sijui unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri.
For example, Barcelona wana falsafa yao ya tiki-taka, lakini sio kwamba walimu wote wanaokuja Barcelona wana ile tiki-taka ya kufanana, sio kweli. Yaani anavyocheza Guardiola basi ndio awe anavyocheza labda waliokuja walimu baada ya Guardiola, wamekuja kina Tata Martino, wamekuja kina Gerrard, wamekuja kina Xavi, amekuja huyu wa sasa kocha Barcelona nani, wamekuja kina Luis Enrique, huyu wa sasa hivi nani huyu Mjerumani huyu, umenielewa? Yaani haiwezi ikawa hiyo style ya kuplay ikawa inafana, ila zile tiki-taka zinatofautiana. Kuna zingine anapiga pasi za haraka haraka wanakimbia, kuna wengine wanacheza short pass taratibu, wanaenda kwa mpinzani wanascore magoli taratibu kabisa, umeelewa? Kwa hiyo hata Yanga, Nabi alifanikiwa na Yanga, Gamondi alifanikiwa na Yanga. Hao walimu wote wawili pamoja na kwamba walikuwa na possession game nzuri, lakini ile style ya kucheza ilikuwa tofauti. Mimi nataka kutofautishia Miguel Gamondi, I say yule mwanamume ni hatari. Miguel Gamondi na Profesa Nasreddine Nabi. Nasreddine Nabi alikuwa anacheza pasi nyingi, yaani anauchukua mchezo unakuwa wake. Zitapigwa pasi hapo hazijawahi kupigwa kwenye ligi yenu. Atamfunga mtu bao moja bao mbili kamaliza mechi. Unapigwa mpira hapo. Inaweza zikaongezwa dakika 5 zote mpira uko chini ya Profesa Nasreddine Nabi. Lakini Miguel Gamondi unapigwa mpira wa MSN.
Ndio mpira gani?
Unapigwa pasi, unakimbizwa, unapresiwa, watu wanakuja.
Master Gamondi.
Ukicheza na Gamondi maana yake muda wote anakuja tu. Utafungwa goli 5, 5, 6.
Msimu gani? Ndio msimu ambao
Si ndio ule msimu watu wanakula nyingi nyingi mpaka Simba anakula 5 na yeye ni sehemu ya Simba kula 5 kama watu wengine.
ndo.
Simba kama mashujaa, pigwa 5 unaondoka, unapigwa 5 unaondoka, pigwa 7 unaondoka, unapigwa 7 unaondoka. Miguel Gamondi unapresiwa. Lakini pia unakuwa na watu wa aina hiyo pia. Na mwalimu naye awe wa aina hiyo. Sasa kwa timu zetu sisi vilabu vyetu, Yanga kwenye uongozi wa engineer ndo wameleta falsafa ya mpira huo. Sisi Yanga zamani tulikuwa tunacheza mpira wa mawinga. Tafuta winga huko, winga huko, tuondoke. 4-4-2 hiyo. Yanga anacheza direct football. Unaijua Yanga eh? Yanga tangu miaka hiyo mawinga wanasifika tu. Hatujawahi kuwa sisi na tunasifia viungo kwamba huyu kiungo Shua Boy anapiga pasi nyingi, huyu kiungo sijui Mudasiri Yaya, sijui kiungo yani Kibangala Feitoto. Yanga miaka yote kanyaga twende, tafuta winga. Akitoka winga huyu anakuja winga huyu, tafuta winga wa asili wale. Umenielewa? Hata Simba nakwambia ukweli, Simba hii inacheza hii mnaisifia, sio staili yao ya kucheza Simba. Simba wamechukua staili ya Yanga kucheza. Wametafuta mawinga Aula, wamemtafuta winga Libasse Gueye. Sio staili yao. Simba walikuwa wanaitwa Lunyasi. Simba sisi tunacheza nao miaka yote hiyo nyuma huko kabla hii ya sasa hivi. Simba wanatawala kwenye eneo la kiungo. Simba wanakujazia vitu pale, kina Mlikiemba, kina Bobani, sijui nani, wanakujazia pale mwenye kazi moto, nungu nungu, wanakutafutia watu wa midfield. Simba walikuwa wanaitwa Lunyas kwa sababu wanatandaza mpira chini.
So uchukue mpira kwa golikipa umebutuliwa Libasse, tuondoke. Ah, hiyo sio Simba ile. Simba inavyocheza haichezi kwenye staili yao ya uchezaji. Ila kwa sababu Simba wamekosa mafanikio kwa muda mrefu, wanatamani kupata mafanikio, wanatumia njia yoyote. Na hiyo huwa inatokea. Manchester United walimtafuta Jose Mourinho, sio staili ya Mourinho, sio staili ya Manchester United. Na Mourinho kaenda kwenye vilabu vingi kwenda kufundisha mpira. Sio kwamba ameenda hivyo vilabu kwamba vinahitaji mpira wa Mourinho, ila walikosa mafanikio wakamtafuta Mourinho awape mafanikio. Mavala hapo unanielewa au kwenye mpira na kuacha?
Ah, napata wewe si mwalimu master.
Hao wendako kamkumbe wengine wananielewa au nao nawaacha? Sasa mimi naweza nikakwambia hapa, ninapokuambia Simba sio style yao ya kucheza, kuna watu wanaweza wakalipuka na maneno wakaongea, lakini Simba kutafuta mawinga na kuacha kutafuta viungo ni kwamba Simba wanatoka kwenye misingi yao ya mpira. Nakupa hiyo, chukua
Wanatoka misingi ya asili ile.
misingi yao ya Lunyasi. Simba walikuwa wanajazaga pale ndani, Gilgilani, Iliki, Mdalasini, karafuu nini pale.
Chori pale.
Walikuwa wanajaza pale, walikuwa wanapata vitu vyao wanavyovipenda. Mimi ukiniambia mtu wa Simba ambaye ameanza kuipenda Simba long time ago kwamba anaifurahia hii Simba inavyocheza, we huyo muongo, mkate makofi we. Zibua na makofi Mavala.
Atakuwa juu
Hajui mpira, hajui Simba. Simba.
Lunyasi.
Uniambie mtu sasa hivi eti wa Simba wa zamani anaipenda Simba Sports, eti sasa hivi anaenjoy kuiona Simba ina mawinga. Wachezaji wawili tu akiumia au shughuli imeisha. Ni winga Libasse, winga Aula. Wamemaliza. Eti Simba anaenda kutafuta kiungo mgumu kama yule nani, yule kiungo wao katoka Singida yule Kagoma, sio Kagoma. Sio mambo yao yale Simba. Simba ana viungo. Kiungo namba 6 ya Simba anacheza na niliu marehemu pale Patrick Mutesa Mafisango. Umeelewa? Anacheza Patrick Mutesa Mafisango. Namba 6 mbunifu, anachukua mali hapa anapiga pale, anachukua mali hapa anapiga pale, anachukua mali hapa anatembea, anatembea kama Khalid Aucho. Ndio mambo yao yalikuwa yale. Sio kwamba kiungo anarukia watu mguu wa shingo mguu wa roho. Sio mambo yao. Yaani ukiniambia mtu wa Simba anaifurahia Simba hii hapa, uongo. Labda hawa kamkumbe hawa watu nani Gen Z
Wapi wapi
wapya wapya hawa. Hao wanaompa masaa 72 mudi. Hawa inawezekana. Hawa inawezekana sababu hawa wanatamani kuiona timu tu ikifanikiwa basi.
Anatoa masaa 72 kwa bosi.
Lakini hata hao kina bwana Magoli si nani hao, uongo. Wakikwambia timu yao imekaa sawa, wanaipenda, wanaifurahia, uongo. Chukua Mavala na kubishia. Katafuteni kina Edo Kumwembe, waulizeni Simba yao wanaijua.
Sawa.
Watafuteni wenye Simba yao, waambie hivi hivi Simba ya Lunyasi ndio hii akina Libasse Gueye ya golikipa, achukue mali atenge hapo golikiki aibutue kwa winga Aula. Ikitua Aula chekeche tuombe dua. Maana Simba sio kama wanapiga mpira mwingi. Simba sasa hivi pasi tu Aula, pasi tu Libasse. Alhamdulillah. Wanaomba dua. Sasa wewe kweli hao ndio useme. Sasa yule Pedro Gonçalves. Pedro ni tofauti ya walimu wale ambao wamepita Yanga wa miaka hii miwili mitatu nyuma. Pedro ana staili yake ya kucheza mpira ambayo anaamini.